Hivi. Yes. Hey, kitambo gani? Jamani, karibuni sana. Yeah. Though hapa nitakuwa, hizi ni kwa ajili ya wale waandishi wa habari wa mikoani. Jamani, nimejipanga mpaka nimejipanga tena. Na nyinginezo zipo nyingi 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 kwa ajili ya waandishi wa habari wa mikoani, reporters. Pia naomba niwakaribishe waandishi wa habari wenzangu. Hii ni studio ambayo kiukweli kwa kuitumia mimi mwenyewe peke yangu Mai TV ni wazo ambalo nilikuwa nalo miaka kadhaa nyuma, na nilijaribu awali lakini sikujaribu kwa ukubwa, lakini nikaona kumbe ninaweza nikalifanya wazo hili kwa ukubwa kabisa. Matarajio yangu haswa kwenye Mai TV Studios, Mai TV ni kutengeneza vipindi vya TV, vya redio, kuviuza kwenye media tofauti tofauti. Kwa mfano TV zetu tulizonazo hizi TBC, Clouds, Azam, na nyinginezo, Wasafi na nyinginezo. Yeah. Pia Mai TV Studios pia tunafanya shughuli tofauti tofauti za sherehe, kwa mfano maharusi na kadhalika. Bila kusahau kazi za UMC, documentaries, kutengeneza vipindi vya TV vya serikalini na kadhalika. Hizo pia zote ni kazi zetu, bila kusahau kulea na kukuza vipaji ya haswa vya watangazaji wenzetu. Nikikumbuka mimi safari yangu nilikotoka, nilishikwa mkono mpaka hapa nilipofika. Na kwa kuzingatia haya, mimi naomba niwatangazie rasmi makampuni wa Tanzania kwamba Mai TV, Mai TV Studios nipo tayari, uwezo ninao wa kutengeneza vipindi vizuri, ya nia ninayo na pia uthubutu ninao. Ninaye DOP, yeye ni camera person wa My Studios, Mai TV, anaitwa Ismail Suma Bambucha. Leo mbele yenu wanahabari, naomba nimtangaze rasmi na nimsajili rasmi kuwa kameramani wetu namba 1 hapa My Studios. Na kameramani huyu analipwa kiasi kwa mwezi kiasi cha milioni 7. Hii ni kuonyesha kwamba kazi zetu tukipata mtu ambaye anatuthamini hakuna kinachoshindikana. Na sisi kama Mai TV Studios tukiamua jambo letu hakuna ambacho kinashindikana. Kwa hiyo naomba niwatie moyo ndugu zangu wanahabari, jamani, fursa zipo, tuendelee kujitoa jamani. Na kwa kusema hayo naomba nimsainishe kabisa ili tukiingia ndani tunakwenda kuonyeshana studio. Yeah. Jamani, anaitwa Ismail Suma Bambucha. Jamani, makofi kwake jamani. Kwa kweli. Kwa kweli. Ya, kwa kweli. Na tunafanya haya kwa lengo moja zuri tu, kutiana moyo, ya kuonyeshana kwamba tasnia yetu lolote lile linaweza likafanyika. Kikubwa ni ustahimilivu, umakini kwenye kazi ya na vinginevyo. Naomba nikukabidhi. Naomba nikukabidhi. Kwa kweli 7. Hongera sana babu. Hongera sana jamani. Jamani. Natoa fursa kwa wanahabari wenzangu. Kwa wanahabari wenzangu. Nawakaribisha sana wanahabari wale ambao wana uwezo wa kuripoti habari kwenye mikoa ya Arusha, Dodoma, Mwanza, Kilimanjaro, Manyara na Mbeya. Kupitia Mai TV kwenye kipindi cha habari saa 24, kupitia Mai TV Studios tunatoa fursa hiyo. Na Jamani, zile mic ziko wapi? Samahani. Mic box. Na pia tumejipanga kabisa kabisa kuhakikisha kwamba wanahabari wote wa mikoa yote wenye uwezo wa kuripoti habari wapate fursa kupitia sisi. Utaratibu utakuwa ni mzuri tu ya. Na kwa kusema hayo, naomba niseme wazi kwamba tunawakaribisha wanahabari wenye uwezo ambao wanatokea mikoa hiyo niliyoitaja: Arusha, Dodoma, Mwanza, Kilimanjaro, Manyara pamoja na Mbeya. Lakini wakati hayo pia yanaendelea, kama nilivyosema, kwenye Mai TV Studios tuna fursa. Hii ni fursa moja nzuri sana, fursa ya kumtafuta mtangazaji bora, presenter search. Hii ni nafasi ambayo nilikuwa naiota miaka nenda rudi, kwa jinsi ambavyo nimeona vijana wengi wa Kitanzania, vijana wengi wanatafuta fursa, na ni vyema ukisikia popote basi ni vyema kuzikimbilia. Kupitia Mai TV, Mai TV Studios leo hii natangaza rasmi presenter search. Utafutaji huu wa mtangazaji huyu bora utafanyika tarehe 23 na 22 mwezi huu wa kwanza January. Na namna ya kujisajili jamani ni rahisi tu. Namna ya kujisajili. Namna ya kujisajili ni kupiga namba 0714 08 08 80. Ukipiga unajielezea, baada ya hapo unatuma video yako kwa njia ya WhatsApp. Kamati yangu wako masaa 24 kwa ajili ya kupokea video zenu. Hakikisha address, jina lako kamili, namba ya simu yako ambayo unapatikana masaa yote unaiandika. Na presenter search hii hapa, tunaamini tutampata Mtanzania ambaye anao uwezo wa kututangazia. Kwetu sisi tunamuita ni star ajaye. Yes. Na kwa kusema hayo, naomba nizungumze rasmi kwamba jamani, nimefungua ukurasa wa presenter search.